Yes, bana, bado tunaendelea kupeana zile update mbalimbali ambazo zinatokea hapa duniani, na leo bana tupo na story ambayo inamuhusu superstar kutokea pale nchini Nigeria, anafahamika kama WURLD. Mwandishi na mwanamuziki nyota wa Afrobeat kutoka nchini Nigeria, WURLD, ametusimulia jinsi gani alivyoweza kumpatia wimbo wake wa Blow My Mind msanii superstar pia kutoka hapo Nigeria, DAVIDO. Sasa katika interview aliyofanya na 3 Music TV nchini Ghana, WURLD anakiri kwamba ule wimbo alioandika kwa ajili yake mwenyewe, lakini kulingana na ubizi wa projekti zake alizokuwa nazo kwa kipindi hiko, ilimlazimu kumpatia wimbo huo DAVIDO, na DAVIDO akaamua kumshirikisha superstar kutoka nchini Marekani Chris Brown C Breezy, na WURLD amenukuliwa akisema kama ifuatavyo: Hakukuwa na mpango wa kumpa DAVIDO. Nilikuwa Lagos nikiendelea na project yangu ya Love and Contagious, lakini nilipata simu kutoka kwa rafiki yangu ambaye ni producer Shizi. Hata ilikuwa ni simu ya mambo ambayo sikupanga kwa sababu nilikuwa napanga kuitumia wimbo huo mwenyewe. Nilitaka kupata baadhi ya wasanii wengine kwenye rekodi hiyo, lakini nilikuwa nimebanwa zaidi na project yangu hiyo. Hata hivyo, WURLD alijivunia kuona namna gani DAVIDO alimshirikisha Chris Brown katika wimbo huo na waliweza kufit katika wimbo wa Blow My Mind, hali ambayo imepelekea kwa wimbo mkubwa zaidi duniani. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya WURLD kumwachia wimbo DAVIDO, na wimbo tumeona umezidi kuwa mkubwa sana siku hadi siku kwa sababu ameamua kumshirikisha Chris Brown kwenye wimbo huo? Tuambie kwenye uwanja wa comment hapo, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram tunatumia kama TZ Trends Media. Mimi naitwa London Boy.